Mazishi ya Prince Philip au Duke of Edinburgh yamefanyika Jumamosi hii katika kanisa la St George lililopo kwenye kasri ya Windsor nchini Uingereza. Kwenye mazishi hayo ni waombolezaji 30 pekee wamehudhuria na wote wakiwa wamevalia barakoa na kukaa mbalimbali kutokana na tahadhari ya virusi vya korona. Malkia Elizabeth wa pili alikuwa amekaa peke yake kanisani hapo. Picha zake zimekuwa maarufu mtandaoni na zimewasikitisha wengi. Watoto wanne wa Prince Philip na Malkia Elizabeth wameonekana wakitembea nyuma ya jeneza lake. Princess Anne na Prince Charles walikuwa mbele ya gari lililokuwa na jeneza hilo, wakifuatiwa na Prince Edward na Prince Andrew. Wajukuu zao kwa upande wa Prince Charles, Prince William na Prince Harry walikuwa upande mwingine wakiwa na binamu yao Peter Phillips. Zaidi ya wanajeshi 730 wameshiriki kwenye tukio hilo, lakini waombolezaji walikuwa ni 30 tu kanisani hapo. Jeneza lake lilibebwa umbali mfupi tu hadi katika kanisa la St George kwenye gari aina ya Land Rover ya kijani ambayo Prince Philip mwenyewe alisaidia kuifanyia maboresho. Bunduki za heshima zilifyatuliwa katika maeneo 8 nchini Uingereza kuonesha mwanzo na mwisho wa kimya cha dakika moja cha taifa zima. Hakuna ndege iliyotua wala kuruka katika uwanja wa Heathrow kwa dakika 6 ili kuendana na ukimya huo, na matukio yote makubwa ya michezo yaliahirishwa kuepuka kugongana na mazishi hayo. Mke wa Prince Harry, Meghan, ambaye ni mjamzito, hakuweza kuhudhuria mazishi hayo kutokana na kushauriwa na madaktari wake kutosafiri kutoka Marekani. Alidaiwa kufuatilia mazishi hayo akiwa nyumbani. Prince Philip alifariki Ijumaa ya April 9 katika kasri ya Windsor akiwa na umri wa miaka 99.